Kwanza ndo wakafanya biashara ili wavune hasara. Hoja ya nne. Tusipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na kasi ya kufikiri, hatutaelewa kwa nini Magufuli aliamua kupeleka ndege ya serikali kuchukua dawa ya corona Madagascar. Alichofanya Magufuli ni kufuta zile fikra kwamba hatuwezi kuishi bila wazungu. Kumbe wao ndo hawawezi kuishi bila sisi. Sisi tumeishi bila wao kwa zaidi ya miaka milioni 4 iliyopita na tukafanya makubwa. Wazee wetu waliishi hadi miaka 100 wakitibiwa kwa mitishamba na matunda. Leo tumeacha dawa za asili zilizopatikana kwa bure kabisa, tukaparamia dawa za kizungu. Matokeo yake Afrika imejaa wagonjwa endelevu wanaoishi kwa faida ya viwanda vya mzungu. Tunaishi kwa kula dawa kama chakula badala kula chakula kama dawa. Ndiyo maana Rajoelina alivyogundua dawa ya COVID-19, WHO imekuja juu ati haina viwango na viongozi wa Afrika tukaamini propaganda hizo kwa sababu tumesahau historia yetu. Akivumbua mweusi hakifai, akivumbua mzungu kinafaa. Jamani, kuendelea kutibiwa kwa dawa za wazungu ni kuhalalisha kifo. Hakuna aliyewahi kupona kwa dawa za kizungu. Kelele za siku hizi malaria haiponi zimekuwa nyingi. Typhoid na UTI ndo usiseme. Wakupe dawa upone waje kula kwako. Ni magonjwa mangapi yameshindikana hospitali za wazungu, lakini yamepona kwa waganga wa jadi. Jamani, hatuhitaji kutumia hata senti 5 kununua dawa za kizungu. Mungu anatushangaa na shetani anatucheka tunavyotumia pesa nyingi kuagiza dawa kutoka Ulaya kusiko na milonge, aloe vera na mayai ya nyoka. Mzungu hawezi kukuletea dawa upone afunge viwanda, kwa sababu kufa kufaana. Walau sasa Watanzania tumeanza kujifukiza. Hii ni ishara ya kurudi Afrika. Bwana Jafo alitamani tuwe na wiki ya nyungu kabisa. Watunga sera sidhani kama watamuelewa. Ila siku ya ukimwi duniani wanaielewa. Jafo angekuwa mzungu tungepiga nyungu hadi madhabahuni. Lakini Mungu kaumba mwanadamu na kumkabidhi bustani iliyosheheni miti si vidonge. Hata Biblia imetusisitiza tule matunda ya miti kama chakula na majani yake kama dawa, kwa sababu maji ya miti hiyo yanatoka mahali patakatifu. Soma mwenyewe, Ezekieli 47 mstari wa 12. Kutumia miti kujitibu si dhambi. Huu ndo ukweli, ingawa siku zote ukweli huumiza ila huboresha akili, uongo hufariji ila hupumbaza akili. Hoja ya tano. Tusipojipa muda wa kusaka ukweli katika utulivu wa akili na kasi ya kufikiri, tutajikuta kwenye mtego wa kumponda Magufuli kuwafurahisha wazungu ili watufadhili. Ati mzungu akufadhili, amekuwa mjomba wako? Kwanza mbele ya mzungu unaonekana nyani tu, halafu utake kufadhili? Hau. Mzee Robert Mugabe alisema, mkoloni wa jana hawezi kuwa rafiki yako. Ukarimu wa mzungu ni sawa na ukarimu wa mchinja kuku. Atamrushia mahindi ili amnase akamchinje. Mtu kawapeleka babu zako utumwani kwa pingu kama mwizi wa kuku, wakamuua ndugu yako Thomas Sankara, Patrice Lumumba na Muammar Gaddafi. Halafu unasema ni ndugu zako. Ndugu gani atakuletea ukimwi, pressure, Ebola na sasa corona? Aliyekuibia mali zako akaondoka na vichwa 2500 vya machifu wa Afrika, unadhani anaweza kukupenda kwa jina la COVID-19? Unajikomba ili akupe misaada. Hiyo sio misaada, ni balaa kama alivyosema mwandishi wa Lords of Poverty, kwamba misaada wanayotoa wazungu sio kwa lengo la kusaidia Afrika, bali kujisaidia wao. Ndo maana mwandishi wa kitabu hicho anasema, wazungu waliwahi kusambaza unga uliooza Afrika ambao hata ng'ombe wao walishindwa kula. Si unajua Ulaya na Marekani mahindi ni chakula cha mifugo, eh? Sisi huku nyumba isiyokula ugali ni ya kishongole. Wanasema ugali unadumaza akili. Na kweli, ukipiga dona mchana, ukashushia na maji yako kwa mbali, usingizi wake sasa, du! Baba huhitaji pilitoni se. Leo Afrika ina umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupwa kwa sababu ya mzungu. Huyo ni adui. Adui yako muombe njaa. Adui yako mmalize, walisema wahenga. Nakubaliana na Lucky Dube aliposema sio kila mzungu ni adui yako, na wala si kila Mwafrika ni rafiki yako. Hapa sasa za kuambiwa changanya na za kwako.
Tayari Nkurunziza wa Burundi amewatimua WHO kwa sababu kachanganya na za kwake. Rajoelina amesema msitupangie kwa sababu wamechanganya na za kwake. Magufuli kawaambia, kama mnataka kuzisaidia nchi maskini, zifutieni madeni kwa sababu kachanganya na za kwake. Sasa we endelea kuhutubia kwa lugha chungu na wakati lugha tamu waijua. Hoja ya sita. Nasema hivi, usipojipa muda wa kuusaka ukweli katika utulivu wa akili na umakini wa kufikiri vizuri, hata hayo mawazo yangu utayapiga rungu. Na wakati mzee Kikwete alisema, hoja hazipigwi rungu. Hoja hupingwa kwa hoja nzuri zaidi. Marungu waachie wanamgambo na washirikina. Kuna watu watasema na waponda wazungu na wakati natumia mitandao yao. Hapa napo panahitaji utulivu wa akili. Iko hivi, tutumie rasilimali za wazungu kuikomboa Afrika kama wao walivyotumia rasilimali zetu kuitawala Afrika. Aise, na kukumbusha kununua vitabu vya Denis Mpagaze vya Wasomi Huru Gerezani na Ukombozi wa Fikra. Ni shilingi 5,000 tu kwa kila kimoja. Vinapatikana online. Lipia sasa kwa M-Pesa 0753 66 5484. Huu ni mfano wa kutumia teknolojia za wazungu kuikomboa Afrika. Kwanza teknolojia zote muhimu zimeanzia Afrika. Hata chuma kimeanzia Bukoba, mwaka wa 500 kabla Kristo pale Maruku, karibu na chuo cha kilimo. Najua unashangaa na wakati Bukoba ni kweli. Lakini milima Himalaya unajua iliko? Makala ijayo nitadadavua teknolojia kubwa 10 zilizoanzia Afrika ili uone kama kweli sisi ni uzao wa nyoka au tunaonewa tu. Viva Afrika, viva. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar.